Basi siku ya leo nina neno lenye kichwa kinachosema ukitaka kuvuka kiroho au kimwili fanya mambo yafuatayo. Ukitaka kuvuka kiroho au kimwili fanya mambo yafuatayo. Katika safari ya maisha ya kiroho au ya kimwili kuna mambo mengi ya kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ambayo yanaweza kukukatisha tamaa katika maisha yako ya kiroho au maisha ya kimwili. Lakini ili uvuke, nina mambo manne nitasema haraka haraka kama Roho atakavyonijalia kulingana na muda niliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo hayo manne, jambo la kwanza, linda sana moyo wako. Ili uvuke kimaisha, jitahidi kuulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 14:27 Yesu mwenyewe anasema hakuletwa ulimwenguni kwa ajili ya kufanya mambo ya kwake mwenyewe, bali kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hayo yote, Yesu alijitahidi kulinda moyo wake, pamoja na vita na kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo, kutukanwa, kutemewa mate, bado aliulinda moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe katika safari ya maisha yako ya kiroho na maisha ya kimwili, hakikisha unaulinda moyo wako sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, macho yako na mategemeo yako yawe kwa Yesu. Amen. Macho yako na mategemeo yako yawe kwa Yesu. Utaenda kulisoma neno la Mungu, usiangalie majaribu. Katika Efeso 1:18, angalia tumaini la mwito wako. Macho yako yaangalie nini ambacho Yesu amekuitia. Macho yako yaangalie nini ambacho Mungu amekuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tamani kujua nini mapenzi ya Mungu kwako. Usiangalie mapenzi ya wanadamu, usitamani kujua wanadamu wanataka nini, wanataka wewe uweje, wanataka uendeje. Wewe angalia mapenzi ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kusoma Yohana 6:38. Yesu anasema hakushuka kufanya mapenzi yake bali ya yeye aliyemtuma. Alafu jambo la nne, usichoke kupambania ndoto yako. Mwambie jirani yako usichoke kupambania ndoto yako. Mbona mnasema kwa upole? Hamna ndoto nini? Hauna maono wewe? Huna mipango wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usichoke kupambania ndoto yako. Neno la Mungu katika Mwanzo 37 kuanzia ule mstari wa 5, kuna mtu mmoja pale ambaye Biblia imemwongelea sana kuanzia kwenye Mwanzo 37 ukienda mpaka Mwanzo 50. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na ndoto na maono kama ulivyo nayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyaona kuanzia akiwa mdogo. Na katikati ya safari ya maisha ya Yusufu alikuwa na mapito kama ulio nayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na vipingamizi kama ulivyo navyo wewe. Alikuwa na wakatisha tamaa kama unavyokatishwa tamaa wewe. Katika maisha yako ya kiroho, katika maisha ya kimwili, vile unavyokatishwa tamaa, na Yusufu naye alikatishwa tamaa hivyo hivyo. Kama vile ndugu wanavyokukataa na kukukatia tamaa na kukudharau, hivyo ndivyo Yusufu alikatiwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo kuanzia 37 kuendelea, utaona Yusufu amepita katika ndoto na anatoa maono ya kile ambacho Mungu amemkusudia kukifanya na vile ambavyo atakuwa kwenye maisha yake ya mbele. Lakini Biblia inasema katikati ya maisha yale alikutana na vita, na vita aliyokuwa anapigwa, moja ya vita iliyo kubwa ni vita ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa mdogo, walikuwepo watangulizi wake. Wale watangulizi ndio waliokuwa sababu ya Yusufu kutokufikia ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna namna unavyopita katika maisha yako ya kiroho, wako waliotangulia au wamekuja nyuma yako, wanakukatisha tamaa, wameinua vita. Nataka nikwambie usiogope, maana Bwana yuko na wewe. Utaitikia maana Bwana yuko na wewe. Nasema usiogope maana Bwana yuko na wewe. Yule Bwana aliyempigania Yusufu yuko anapigana na maisha yako siku ya leo. Yuko anapigana na huduma yako siku ya leo. Katikati ya safari ya Yusufu, moja ya mapito aliyopita, Yusufu alikuwa anapendwa na baba yake na baba alikuwa anamwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake wakubwa kule walikokuwa, aliyokuwa anatumwa wafuate alikuwa Yusufu. Lakini Yusufu alikuwa amepewa na ndugu zake jina kulingana na kile alichokuwa anakiona, alafu anasema kulingana na yale maisha ambayo alikuwa anayaona mbele, anatamani kuyafikia. Wakati akieleza, ndugu zake wakamwona huyu Na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Huenda na wewe katika safari yako ya maisha yako, majina ambayo umepewa, kuna namna ambavyo wanadamu wamekuita, wamebadilisha lile jina ambalo umepewa, wamebadilisha historia ya jina lako, wamekupa jina lingine kwa namna walivyotaka wao, wamekuweka kwenye kitengo ambacho wanajua wao, wamekuweka kwenye nafasi ambayo wanajua wao. Nia yao na makusudi yao ni ili wewe usifike kwenye ndoto ambayo Mungu amekusudia. Lakini nataka nikwambie, alilokusudia Mungu katika maisha yako litakuwa tu, watake wasitake, lazima litakuwa. Pale Mungu alipokusudia ufike, lazima utafika tu. Wale ambao wanaona huwezi kusimama mbele yao, Bwana akikusudia usimame mbele yao hawawezi kuzuia. Utasimama tu, iwe mchana iwe usiku, utasimama. Wakatae, wakasirike, waumie, wafunge, waombe, wakupe majina, wakutangaza vibaya, wakunenee vibaya, wakuchafulia jina lako. Nataka nikuambie, Bwana akisema lazima iwe, utakuwa tu hata kama hawataki uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akatumwa na baba yake. Wakati anatumwa na baba yake, anaenda ndugu zake wanamuona, wanakasirika, kama vile ambavyo Mungu akikuagiza wanadamu wanakasirika, kama vile ukiitwa watu wanakasirika, kama vile nyumbani ukipendwa watu wanakasirika, kama vile bosi akikupenda kazini wafanyakazi wenzako wanakasirika. Hivyo ndivyo walivyokasirika, wakatengeneza chuki, hawataki kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakafika mahali wakaadhimia kumuuza. Na kabla ya kumuuza wamemuona wakasema, ili asiendelee kuja kwenye macho yetu, huyu tunamtupa kwenye shimo afe. Neno la Mungu linasema wakamchukua wakamtupa kwenye shimo. Katikati ya shimo akatokea mmoja ambaye ni mtetezi, akasema sio vizuri kumuua ndugu yetu, kuliko tukamuua, wacha tumuuze. Wakapita Waishmaeli wa Midiani, wakamchukua Yusufu wakamuuza. Nataka nikuambie, vita yako ni safari ya kukusogeza kwenye mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuza Yusufu, wakajua hapa yule mzee anashangiliaga hana kitu tena, na huyu bwana ndoto kwenye macho yetu hatutamuona tena. Wakasahau wamefanya urahisi wa bwana ndoto kufikia ndoto zake. Hivyo ndivyo wanavyofanya kwako. Wacha wakupige vita, wacha wakutese, wacha wakuumize, wanakupa hatua ya kuendelea kuyakimbilia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akauzwa, wamemuuza kwa Wamidiani. Wamidiani likawa ni gari la mafanikio la kumsogeza karibu na mafanikio. Akaanza safari ya kwenda kwenye mafanikio yake, safari iliyo ngumu kama ya kwako ilivyo ngumu. Ameanza safari ya mafanikio. Biblia inasema Wamidiani, Waishmaeli wameenda naye, wanafika mahali wanamuuza. Wanapomuuza wanamuuza kwa Potifa. Potifa anamchukua, lakini anaona hapana, najiuliza hao watu waliomuuza huyu kijana wamekosa nini? Mbona huyu kama neema ya Mungu iko ndani yake? Hivyo hivyo ulivyo, Mungu anaiona neema yake, na hiyo neema inatembea na wewe. Wakati wakikukatalia tu, wako wanaona kwamba una kitu cha Mungu ndani. Wakikataa kumi, yuko mmoja anaiona thamani ya kile ulicho nacho. Potifa akaona hapa nimepata kifaa, huyu niliyempata sio mtu wa kawaida. Akasema huyu sio wa kukaa nje, huyu sio mtumwa kama wengine, wacha nimweke kwenye malango yangu. Tamani Bwana akupe nafasi. Tamani Bwana akupe kibali. Tamani kuvuka na kuifikia ndoto yako. Tamani Mungu akupe neema ya kuvuka. Biblia inasema Yusufu anaenda anafika katikati ya kule, ametoka kwa ndugu zake, amepewa neema, amefika kwenye malango ya mfalme, anakaa kwa mfalme, anakula kwa mfalme, anakunywa kwa mfalme, maisha yake yamebadilika, mateso yameondoka, jina la bwana ndoto limeondoka, jina la Yusufu limerudi, ndoto za Yusufu zinaendelea kusimama. Anaona, naona kama nafikia kwenye ndoto yangu. Katika safari ya kukaa kwa Potifa, adui anainuka. Mwambie jirani yako, wakati unaona mafanikio usifurahi sana, endelea kuomba. Katikati ya furaha ya kukaa kwenye nyumba ya mfalme, vita inainuka, mke wa mfalme anamtamani. Katikati ya kutamaniwa na mke wa mfalme, safari ya kutoka kwenye nyumba ya kifahari na kwenda gerezani inafika. Mwambie jirani yako, hata ikifika kwenda gerezani usiogope. Bado lile Ilikuwa ni kusudi la Mungu. Mke wa Potifa alifanyika kuharakisha maisha ya Yusufu, kuharakisha Yusufu afike kwenye kiwango anachotakiwa, afike pale ambapo Bwana anataka kumuona, kukiwa mapema, baba yake akiwa hai, ndugu zake wakiwa hai. Mungu anataka kuharakisha. Ataharakisha namna gani? Yusufu atakuwaje kwenye kiwango ambacho Mungu anataka wakati mfalme amempenda, ameona huyu ni kijana wa kulinda malango yangu. Mungu akaona hapana, badilisha haya macho ya mke wa mfalme, amtamani Yusufu ili afukuzwe humu ndani, aende gerezani. Atakapofika gerezani, mimi Bwana nijitukuze tena. Biblia inasema akachukuliwa Yusufu aliyesingiziwa, lakini Bwana yuko na yeye, akapelekwa gerezani. Anafika gerezani, amekabidhiwa kwa mkuu wa gereza, akawekwa mahali pabaya kuliko wote. Akiwa kule, mfalme wa gereza anaona hapana, huyu ni mtu anafaa, wacha nimpe uongozi. Akapewa uongozi mara ya pili. Usiogope vita Bwana. Wakikutoa kwenye nafasi ya kwanza, Bwana ana nafasi ya pili kwa ajili yako.